Dokta, hii ni wiki ya pili sasa mgongo unaniuma, yaani sijui tatizo ni nini. Una muda gani kwenye mahusiano yako? Mgongo na mahusiano tena? Okay, na mwezi mmoja. Unayedeti naye ana godoro la chini au kitanda? Ndo kwanza kaanza maisha, kwa hiyo godoro lake la chini. Maana hapo kwanza nicheke. Unaenda kudeti na mtu maisha yake yameexpire, hana hata kitanda. Kazi yenu kugologoshana kwenye kigodoro kipo karibu na sakafu, mgongo utaacha kukuuma. Jamani, godoro na mgongo wangu vimeingiliana vipi? Labda nikujuze vitu ambavyo vijui kenge wewe. Tendo la ndoa ukifanyia kwenye godoro ambalo liko chini au godoro ambalo halina afya, damu inaganda. Yote kwa sababu mpo karibu na sakafu. Kwanza huyo bwana wako ni mnene mwembamba? Ni mnene kidogo tu, sio sana. Sasa hapo mgongo utaacha kukuuma. Hilo si sawa na likabati limekuangukia. We mapenzi yangu yanakuhusu nini? Wewe si dokta, baadaye nipo ushauri unanichamba. Kwani umeitwa hapa? Si umekuja mwenyewe, umenyanyua kongolo zako huko mwenyewe. Kwanza unaanzaje kudate na mtu mnene wakati wewe mwenyewe una afya, miguu yenyewe membamba kama mitenge ya mishikaki? Hivi dokta, umekunywa au akili imecheza? Eti imecheza mziki gani? Ndombolo ya sola au shibe shibe inabe? Nitakulamba kofi ni mwage meno. Najuta kuja hapa kwa kweli. Kwanza mpenzi wako anafanya kazi gani? Anafanya kazi ya kushangaa tu asubuhi mpaka jioni. Aha, na wewe? Nazomea tu watu barabarani. Kumbe ndo maana mdomo sio saizi yako. Haya sawa, kamsaidie bwana wako kushangaa sasa. Msubiri giza liingie mkomaze mifupa. Mpaka huu mwaka uje uishe, kama sio kibiongo basi mgongo umeexpire.